Chuo cha elimu ya biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia.
Familia ya CBE safi.
Safi sana.
Wana Mbeya oye! Tumekutana hapa, lengo letu ni moja tu, kwamba kufanya matembezi ya mshikamano ya kuhakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa mtoto wa kike katika chuo chetu cha CBE kampasi ya Mbeya. Sasa tumekutana, tutatembea, lakini mwishoni tuna namna tofauti tofauti ya kuchangia michango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga bweni la wasichana kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto wa kike anayesoma katika shule chuo chetu cha CBE, yani kampasi ya Mbeya. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais yeye amekuwa akisaidia kwa namna moja au nyingine ujenzi wa hostel, ujenzi wa chuo na kadhalika, lakini sasa wananchi lazima tumuunge mkono ili kuweza kwenda sambamba na matakwa ya serikali ya awamu ya sita ya kumwokoa mtoto wa kike awe anapata maeneo mazuri ya kusomea na maeneo mazuri ya kuishi na kulala kwa ujumla. Kwa leo hii tutakuwa tunatembea tukiwa tunaambatana na wananchi mbalimbali wa mkoa wa Mbeya. Tumeona kuna taasisi mbalimbali hapa. Nichukue nafasi ya dhati kwamba kuwashukuru kwamba chukua fursa hii kuwashukuru sana wana Mbeya kwa kujitoa kwa wingi kuungana na chuo cha CBE kwenye shughuli hii.
Ni tunakwenda kufanya uzinduzi na kuanza kufanya matembezi yetu ambayo yanaongozwa na Comrade Juba Zuberi. Kiuchumi wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ndugu zangu,
Mimi leo nachagiza tu, aliyeanzisha ni Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Tumpigie makofi mengi sana. Na kwa kuwa yeye ni mdau mzuri tu na mbunge wa jimbo la Mbeya, kwa kweli hatuna namna, tunaweza tukasema kwamba tunamshukuru sana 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 kwa kuianza safari hii pale Dar es Salaam Na sasa hivi mimi naiendeleza na atakuja kuihitimisha mwishoni. Kwa hiyo tuendelee kuombeana na tuendelee kumwombea sana.
Amen.
Viko vyuo vingi, lakini wewe ni mbunifu sana. Hongera sana. Viko vyuo vingi vina uhitaji mkubwa wa hostel za watoto wa kike, lakini profesa umebuni jambo hili kwa kushirikiana na management yako na mmeianza safari na mpaka mlipofika, nadhani mwisho tutafika salama zaidi. Pia niseme tu kwamba binafsi nafurahishwa sana na management ya chuo cha CBE na campus ya Mbeya, namna ambavyo wanapambana sana. Nimemwona Tumaini Jeremia akiwa anakuja ofisini mara kwa mara, anapambana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto ya chuo hiki cha CBE campus ya Mbeya kwa kumsaidia kwa karibu mkuu wa chuo ndugu yetu Profesa Emmanuel Mjema, lakini pia na kwa wanambeya kwa ujumla. Mimi ni waahidi tu ushirikiano wa dhati katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili na tunafikia ndoto ambazo mmefikiria kuzifikia. Kwa namna pekee nitumie fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Mbeya ndugu yetu Dr. Tulia Ackson kwa kukubali kusimamia harambee hii ya ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike ili waweze kupata huduma bora na salama zaidi na mazingira salama zaidi. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Spika.
Makofi mengi zaidi kwa Mheshimiwa Spika.
Ndugu mkuu wa chuo, kwa jitihada hizi ambazo mmezionyesha, mimi binafsi ofisi yangu tutaendelea kushirikiana nanyi ipasavyo kuhakikisha nia yenu hii njema ya ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike inatimia. Wote kwa pamoja tuwe sehemu ya kuweka tabasamu kwa watoto wa kike. Lakini pia niwaambieni tu kwamba na mimi pia kwenye ofisi yetu tutaweka nguvu kubwa kwenye jambo hili. Mimi binafsi nitatoa milioni 5,
Makofi mengi, makofi mengi mengi.
lakini pia tutaendelea kushirikiana na wadau wengine ili kuendelea kuweka nguvu zaidi mpaka hosteli za watoto wa kike ziweze kukamilika. Na naamini kwa mapenzi mema ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ameamua vijana wote, sio degree tu, ameamua mpaka wa vijana wa diploma waweze kupewa mikopo ambayo kwa namna moja au nyingine ameamua kuondoa ubaguzi ambao vijana wa diploma walikuwa hawapati mkopo.
Amina.
Sasa hivi hadi vijana wa diploma watakuwa na mikopo. Hayo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyafanya. Wanaposema kwamba ameupiga mwingi, ndio hii ndio dhana yenyewe na maana yake ndio hiyo, kwamba zamani ilikuwa ukisoma diploma mzazi lazima ajikunje kweli kweli alipie ada, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua vyuo vyote sasa wale watakaosoma diploma basi nao waweze kupata mkopo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi zaidi.
Hivi vijana wa diploma si mnajua sasa na nyewe mtakuwa mnasema tunasubiri bumu. Bumu oye. Mimi kwa jitihada hizi ambazo mmezionyesha, niwaambieni tu kwamba tutaendelea kushirikiana kwa dhati. Nitoe rai kwa wananchi na wadau kuendelea kuchangia na kushirikiana na Chuo cha Elimu ya Biashara katika kukamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza unaoendelea na awamu ya pili kwa mabweni unatarajia kuanza hivi karibuni. Kuwepo kwa chuo hiki katika kata hii ya Iganzo itakuwa ni chachu ya maendeleo, sio hapa tu bali kwa mkoa mzima wa Mbeya. Lakini pia anaendelea kuwashukuru wana Mbeya kwa kushiriki katika matembezi haya ya leo. Niendelee kuwashukuru wana Mbeya kwa kujitoa kushiriki katika matembezi haya ya leo. Nitoe wito kwa wananchi wote tuendelee kushikamana na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na tuendelee kujali afya zetu kwa kushiriki kwenye michezo na mazoezi. Kweli Mbeya mnaupiga mwingi kwenye mazoezi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Jambo hili tulilianzia Dar es Salaam mwezi Machi mwaka jana na likiongozwa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Dar es Salaam, Machi mwaka jana, na bado tunaendeleza na tunategemea kwamba litaendelea mpaka mwisho wa mwezi huu wa saba atakapofikia kilele cha changizo hili, na kipindi hicho tayari tunakuta tumeshaanza kazi mahali hapa. Nia yetu ni kuweza kupata bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa hostel hizi. Watu wengi wamejitolea, tunashukuru sana. CBE wafanyakazi, nawashukuru sana. Wafanyakazi wenyewe, yani kuacha mapato ya chuo, wafanyakazi wenyewe mpaka sasa hivi wamechanga milioni 150. Hebu tuwapigie makofi.
Makofi kwa wafanyakazi wa CBE.
Wafanyakazi wa CBE wamejitoa sana, kwa nawashukuru, namshukuru Mungu kupata wafanyakazi ambao wanapenda maendeleo ya chuo chao na kujitolea namna hiyo. Wamekubali kukatwa katika mishahara, katika allowance zao, na wengine kutoa pesa mfukoni kufikia hicho kiwango cha milioni 150 ambazo tayari ziko katika akaunti kwa ajili ya ujenzi wa kampasi hii. Sasa wale ambao sifahamu vizuri CBE ni chuo kikongwe katika mambo ya elimu ya biashara, na kama mshereheshaji wakati tunatembea kwa naeleza, tunafundisha professionals. Kwa hiyo mtu akitoka hapo ni yule ambaye anaenda kazini moja kwa moja katika masomo ya uhasibu, katika masomo ya ununuzi na ugavi, katika masomo ya masoko, katika masoko ya elimu ya biashara business administration, katika masomo ya tehama, katika masomo ya vipimo na viwango kwa namna mbalimbali. Tunahitaji mtu tu ambaye amemaliza kidato cha nne na ambaye amemaliza amefaulu kwa masomo manne. Huyo ataweza kujiunga na CBE kwa diploma ya miaka 3. Aliyemaliza form 6 akafaulu somo moja, unajua form 6 ni masomo matatu. Kama umefaulu somo moja tu, unaweza kujiunga pia na diploma ya miaka 2. Aliyemaliza form 6 na kufaulu masomo yake mawili atajiunga na programu ya degree ya shahada moja kwa moja. Chuo cha CBE kinaanzia chini kabisa kwenye certificate mpaka shahada za uzamili. Kwa hiyo unaanzia certificate mwaka mmoja unaunganisha moja kwa moja miaka mingine miwili unamaliza diploma yako. Baada ya kumaliza diploma unaingia katika shahada, yani degree ya kwanza. Ukimaliza degree ya kwanza unaenda katika shahada ya uzamili, yani masters degree. Kwa hiyo niwakaribishe wote ambao tayari wamefaulu vizuri kidato cha nne. Dirisha la udahili liko wazi kuanzia sasa hivi, wejiandikishe moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa CBE. Wenye kuandika kwenye mtandao www.cbe.ac.tz. Ukifika pale utaona menu ya admission, ibonyeze pale, baadaye itakufungulia njia mbalimbali za kuweza kujiunga na chuo hiki. Karibuni sana, karibuni.
Mimi nilikuwa rais 2015-16. Mkuu wa chuo na timu yake waliko ukitoa hiki chuo ni Mungu anajua.
Amen. Makofi mengi zaidi.
Miaka hiyo nakumbuka nikiwa rais CBE Mbeya tulikuwa tunakadiria kuwa na wanafunzi 500 mpaka 600. Lakini sasa hivi ninaamini tunaenda kwenye 3000. Ni Mungu apewe sifa kwa chuo hichi. Leo hii inakuja campus ya Mbeya ambayo ndio ilikuwa ni campus ndogo. Tunajivunia kuwa na majengo makubwa na unatamani mtoto wa kike akae hostel. Mungu akubariki. Ninaamini wana CBE hatuna cha kukulipa, ni Mungu atakaye kulipa kwa hiki unachokifanya. Na kwa wale waliomaliza CBE, najua kuna watu ambao wana mwamko mdogo na kuchangia. Maendeleo ya mwanadamu ni yeye mwenyewe. Maendeleo ya chuo ni wewe uliyepita chuo. Maendeleo ya nchi au maendeleo ya mkoa ni watu wa mkoa husika. Mimi ni waalike wana CBE kwamba chuo hichi kitajengwa na sisi wenyewe. Kubali ukatae, utakapokuwa sehemu yote ile, ukiulizwa umesoma chuo gani, utasema ni CBE. Mimi najivunia kuwa mwana CBE.
God can make the God. Uongozi bora jema anasimamia Jeremiah, elimu bora anatupatia under NACTE Tanzania, CBE tunaongoza under TCU Tanzania, bado tunakimbiza under NACTE Tanzania, CBE tunaongoza under TCU Tanzania, bado tunakimbiza kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira.
Najivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania,